بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwa taufiki yake ametukusanya sehemu hii ya kheri ambapo ni katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Azza wa Jalla, katika sehemu bora ya Muislamu kukaa ni pamoja na msikiti. Mtakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah Azza wa Jalla siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho, na hiyo ni siku ya Kiyama. Mmoja kati ya hao saba, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Sehemu ya maana kwake kukaa na kuwepo ni msikitini. Wamefikia kusema baadhi ya wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala, man kana fi baitin min buyuti llahi fahuwa fi hisnin, yoyote atakayekuwa ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, basi huyo yuko ndani ya ngome madhubuti. Unapokuwa ndani ya msikiti unasalimika kutokana na shari nyingi mno, unaepuka shari nyingi mno, kuanzia shari ambazo binadamu anazichuma kupitia masikio yake, shari anazozichuma kupitia macho yake, shari anazoweza kuzichuma kupitia mikono yake, miguu yake na kadhalika. Kwa hiyo tuko sehemu ya kheri, ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, hivyo sisi ni wageni wa Allah. Kwa muda huu muhadhara wetu unazungumzia alhusunu alashara min alkhalqi alfajara, ngome 10 madhubuti zitakazokulinda kutokana na viumbe waovu. Alhusunu alashara min alkhalqi alfajara, ngome 10 madhubuti zitakazokulinda kutokana na viumbe waovu. Kuna viumbe wengi waovu ambao wanamtakia mabaya mwanadamu. Miongoni mwa hao ni wachawi, ni katika viumbe waovu ambao lengo lao ni kushughulisha tu watu, wanafanya wanaloweza kufanya waweze kuwadhuru wengine, japo madhara yao hayatatokea isipokuwa pale Allah azza wa jalla anapotaka. Kwa hiyo asahara ni miongoni mwa viumbe waovu, lakini kadhalika miongoni mwa viumbe waovu ashayatin, ni pamoja na mashetani, bali mashetani ndiyo viongozi wa hawa wachawi katika wanadamu, na yamkini wako viumbe wengine mbalimbali, hata katika wanyama, katika wadudu wapo. Kwa hiyo kuna kinga na ngome madhubuti tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo kwa haraka haraka nitataja tano peke yake. Ni vyema kwa wenye kalamu waandike moja baada ya nyingine ili tuweze kuzitumia kwenye maisha yetu ya kawaida. Kila mmoja anahitaji sehemu ya kujikinga ili apate ulinzi na ahifadhiwe, lakini si kila mmoja anapatia njia ya kutafuta hiyo kinga madhubuti. Wako baadhi wanahisi ili apate kinga madhubuti aende kwa mganga atengenezewe hirizi, iyadhan billah. Wapo baadhi ya Waislamu mpaka leo wanaamini kwenye hilo. Inawezekana ni maana mtu mzima kabisa, lakini kiunoni ana dubwasha au shingoni ana kamzigo au begani au mguuni, wa halum majarra. Na mara nyingine mpaka watoto wetu tunawavalisha hii mizigo ambayo kwa hakika tunawatia katika mabalaa Yasiyowahusu kabisa. Kwa hiyo wapo wanaokwenda kwa waganga wakihisi huko watapata kinga madhubuti, na kupitia kwa waganga hao hao wengine wanapewa vitu vinaitwa mafingo. Fingo vijijini kule wenye itikadi hizi za kishirikina shirikina, ukiingia kwenye kijiji au nyumba ya mtu kuna jiwe halihamishwi hapo lilipo. Jiwe hilo anaitakidi kuwa ndio kinga ya kulinda hilo boma, hiyo nyumba au kulinda mji. Waswahili wanaita finga, sijajua nyinyi mnaliitaje. Wako wenye itikadi hizo. Kuna baadhi ya nyumba kweli ukiingia uani kuna jiwe, hilo jiwe haliguswi iwe itakavyokuwa. Ukiuliza kwa nini, nasema hili jiwe bana liko hapa lina kazi maalum. Hii ni sehemu pia katika ushirikina. Na wengine hupanda miti kwenye nyumba zao wakiamini kwamba mti huu unafukuza shetani, kwa hiyo utakuwa kinga dhidi ya shetani, kama vile mbaazi. Wengine wanapanda kwenye nyumba zao wakiamini kwamba huu utatukinga dhidi ya shetani, au mkunazi utamkinga dhidi ya shetani. Hii dhahiri inaonekana ni aina nyingine ya hirizi ambayo hatujafundishwa na sheria. Kweli kuna miti imetajwa kama dawa, ikiwa ni pamoja na majani ya mkunazi inatumika kama dawa kwa mujibu wa maelekezo jinsi yalivyo. Kwa hiyo haya yote ni majaribio ya baadhi ya Waislamu kutafuta vitu ambavyo vitawalinda kutokana na shari za wenye shari. Lakini ziko ngome ambazo tunaweza kujihifadhi kupitia ngome hizo. Viko vitu ambavyo tunaweza kutumia kama sehemu ya kujilinda. Kitu cha kwanza, qira'atu surati al-Baqara, ni kusoma suratul Baqara. Suratul Baqara, Alif Lam Mim, sura ya pili katika Qur'an ambayo ina aya kama sijasahau 286. Ndiyo sura ndefu zaidi ndani ya mushaf na inachukua takriban juzuu mbili na robo mpaka kuimaliza hiyo sura. Suratul Baqara ni miongoni mwa sura ambazo Mtume alayhi salatu wassalam katuelezea kuwa tukizisoma kwetu itakuwa ni kinga kwa idhni ya Allah. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, iqra'u surat al-Baqara, jamani someni surat al-Baqara, fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wala tastati'uha al-batala. Isomeni sana surat al-Baqara kwa sababu kushikamana nayo ni sababu ya kubarikiwa na kuachana nayo ni sababu ya kupata hasara na majuto. Wala tastati'uha al-batala, lakini suratul Baqara ni sura ambayo wachawi hawaiwezi. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, suratul Baqara wachawi hawaiwezi. Wanazuoni wamefasiri takriban tafsiri mbili, wakasema maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwa suratul Baqara wachawi hawaiwezi, bimaana hawawezi kuihifadhi. Ngumu sana kukuta mchawi kahifadhi suratul Baqara. Au tafsiri nyingine, wachawi hawaiwezi kwa maana ni sura ambayo ikisomwa inakuwa ni sababu ya kumlinda mtu na shari ya mchawi, kiasi ya kwamba mchawi hawezi kumfikia kwa shari aliyeisoma sura hiyo. Na tafsiri hii ndiyo tafsiri iliyo karibu na sawa. Imekuja kwenye hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la taj'alu buyutakum qubura iqra'u fiha surat al-Baqara fa inna ash-shaytana yafirru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Msizifanye nyumba zenu kama makaburi. Makaburini hapaswaliwi, makaburini hapasomwi Qur'an. Kwa hiyo nyumba zenu msizifananishe na makaburi, mkaacha kuswali majumbani mwenu, mkaacha kusoma Qur'ani majumbani mwenu, bali swalini na someni pia Qur'an. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la taj'alu buyutakum qubura, msizifanye nyumba zenu kama makaburi. Iqra'u fiha surat al-Baqara, someni katika zile sura mnazotakiwa kusoma ni surat al-Baqara. Kwa nini? Fa inna ash-shaytana, haya maneno yako wazi kabisa. Riwaya ya kwanza imetueleza habari za wachawi, al-batala as-sahara, wanatutafuta kwa mabaya na kwa ubaya hawa, lakini pia Mtume akataja kundi jingine ash-shayatin. Qala fa inna ash-shaytana, kwani hakika shaytan yafirru min al-baiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, anaikimbia nyumba ambayo ndani mwe inasomwa suratul Baqara.
Katika riwaya inda al-Imam al-Hakim amesema alayhi salatu wassalam, idha quri'at suratul Baqara fil baiti kharaja ash-shaytanu. Inaposomwa suratul Baqara ndani ya nyumba, shaytan anaikimbia nyumba hiyo, anaihama, anatoka kwenye nyumba hiyo. Tabi, inawezekana ni ngumu wewe mwenyewe kuimaliza suratul Baqara, na inawezekana pia kwa bahati labda hujui kuisoma vizuri, lakini unataka uikinge nyumba yako na shari ya wachawi na shari ya mashaitan kupitia suratul Baqara. Kwa hiyo unaweza ukafanya namna zifuatazo. Mnaweza mkashirikiana kwenye kuisoma suratul Baqara, mtu zaidi ya mmoja, labda mko wawili, watatu, wanne, watano. Huyu anaanza hapa mpaka hapa, na huyu hapa mpaka hapa, na huyu hapa mpaka mwisho. Inafaa hii, kama ambavyo inafaa kusoma labda uko mwenyewe zaidi ya siku moja. Leo umesoma labda karatasi 8, kesho unaendelea 8, kesho kutwa unamalizia kilichosalia, laisa fi dhalika bas. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba kusoma suratul Baqara ni sehemu katika kinga ya kuikinga nyumba yako kutokana na shari za wenye shari, ikiwa ni pamoja na as-sahara washayatin, wachawi pamoja na mashetani. Baadhi ya nyumba za Waislamu ukiingia zimebandikwa ukutani qul huwallahu ahad Allahu samad, imenakshiwa vizuri pembeni huku Ayat al-Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Na wengine wanakwenda zaidi ya hapo, pale kwenye kizingiti kuna karatasi kimefungwa na uzi mweupe, kimeandikwa pia Ayat al-Kursi au qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Tukifanya hivi kwa kuamini kwamba hapa tumeweka kinga, hiyo sio sawa. Qur'ani haijateremshwa ili ifanywe ni kitu cha kuwekwa ukutani. Na kama unaweka pia kama mapambo, pia wanasema wanazuoni sio sawa. Qur'ani haijateremshwa ili tutumie kupambia kuta zetu. Kwa hiyo haya si matumizi sahihi ya Qur'an. Labda yule ambaye ataweka kama hakuna budi, ili awe anajikumbusha kila anapoona pale, anakumbuka kwamba anatakiwa kusoma sura hii ikiwa ni sehemu katika kinga. Kwa hiyo uwepo tu wa msaafu nyumbani kwako bado inawezekana ukaweka misaafu chungu nzima au ukawa na store ya misaafu kabisa, lakini kama bado hujasoma Qur'ani unakuwa bado hujafanya kitu. Kwa hiyo ngome ya kwanza na kinga ya kwanza ni kusoma Surat al-Baqara. Alhisnu thani, ngome ya pili na kinga ya pili ni qira'atu ayati al-Kursi, ni kusoma ayat al-Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Nafikiri aya hii kila mmoja wetu anaijua mwanzo mpaka mwisho. Inaitwa Ayat al-Kursi, a'dhamu ayatin fil Qur'an. Hii ndio aya tukufu zaidi ndani ya Qur'an. Mtume alayhi salatu wasalam alimuuliza Ubay ibn Ka'b amueleze ma a'dhamu ayatin fil Qur'an, ni aya gani tukufu zaidi ndani ya Qur'an. Ubay akasita kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akasema Ayat al-Kursi. Bwana Mtume akampiga kifua akamwambia, liyahnaka al-ilm abal Mundhir, hongera, elimu kwako iwe ndiyo mapito ewe Abul Mundhir. Ayatul Kursi ni sehemu au ni aya miongoni mwa aya ambazo tunaweza kuzitumia kama kinga dhidi ya shari za viumbe waovu juu ya mgongo huu wa ardhi. Mnakijua kisa cha Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, ambapo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amempa jukumu la kutunza mali ya umma kwenye Baitul Mal. Usiku wa kwanza akajiwa na sheitan katika muonekano wa binadamu, amekuja kuiba sheitan. Abu Huraira akamkamata radhiallahu anhu, akamwambia pakifika asubuhi na kupeleka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, la arfa'annaka ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nitakupeleka kwa Mtume. Na inasemekana alikuwa analinda sadaqat alfitr. Siku ya kwanza akajitetea, mimi ni mtu mzima na watoto, sina namna, niachie, sirudii tena. Akamwachia. Asubuhi akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, jana alikuja kiumbe moja mbili tatu, binadamu mwenye sifa hizi, lakini mwisho nikamwachia. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, huyu atarudi tena leo, usiku wa leo atarudi tena. Kweli akarudi tena kwa mara ya pili.
Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu akamkamata tena sheitani yule, akajitetea. Hapo Abu Huraira hajajua kuwa ni sheitani, anakuja katika muonekano wa binadamu. Akajitetea, akamwachia tena kwa mara ya pili hiyo. Asubuhi akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, kweli ulivyosema yule bwana karudi tena. Bwana Mtume akamwambia na atarudi tena kwa mara ya tatu. Kweli akarudi kwa mara ya tatu. Abu Huraira radhiallahu anhu alipomkamata akamwambia, sasa leo iwe itakavyokuwa, lazima niendelee kukushikilia na asubuhi nitakupeleka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akajitetea akamwambia, dani uallimuka kalimat, niache na kuna maneno nitakufundisha. Iqra ayat al-kursi inda an-nawm, unapokwenda kulala soma ayat al-kursi. Kwa nini ayat al-kursi? Akamwambia, fa innahu la yazalu alayka min Allahi hafidhun wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbih. Ukisoma ayat al-kursi wakati unakwenda kulala, utakuwa kwenye ulinzi wa Allah azza wa jalla na hakuna shaytan atakayekukaribia mpaka asubuhi ingie. Wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbih. Abu Huraira akamwacha yule bwana ambaye alikuwa ni shaytan na bado hajui Abu Huraira kuwa huyo ni shaytan. Falamma asbaha ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa akhbarahu. Asubuhi akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamweleza ile habari kwamba ya Rasulullah, yule bwana akaja tena kwa mara ya tatu, lakini usiku huu wa leo akanifundisha maneno, akaniambia ninapokwenda kulala nisome Ayat al-Kursi. Nikisoma Ayat al-Kursi Allah atanilinda na hakuna sheitan atakayenisogelea usiku wote huo. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Abu Huraira, sadaqaka wa huwa kadhubun. Hapo amekwambia kweli, japo huyo kiumbe sifa yake ni muongo. Ewe Abu Huraira, unajua alikuwa ni kiumbe gani huyo? Sijui. Akasema huyo alikuwa ni sheitani. Kwa hiyo sheitani mwenyewe analijua hili kwamba mtu anayesoma Ayat al-Kursi anapata ulinzi unaotoka kwa Allah Azza wa Jalla. Ayat al-Kursi inaweza ikasomwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, dubura kulli salatin maktuba, kila tunapomaliza swala ya fardhi. Imekuja katika hadithi aliyopokea Imam an-Nasa'i alayhi rahmatullahi ta'ala wa ghayruhu, man qaraa ayat al-kursi dubura kulli salatin maktuba, atakayesoma Ayat al-Kursi baada ya kila swala ya fardhi, fadhila zake ni zipi? Lam yamna'hu min dukhuli aljannati illa almautu, hakuna kinachomzuia mtu huyu kuingia peponi isipokuwa kifo. Hii ni fadhila nyingine na ni sehemu nyingine ambayo tunatakiwa tusome Ayat al-Kursi baada almaktuba, baada ya swala ya fardhi. Miongoni mwa adhkari zako usome Ayat al-Kursi. Fadhila zake ni sababu ya kuingia janna, kwa maneno haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wal mawdhi'u athani, na sehemu ya pili ambayo unaweza ukasoma Ayat al-Kursi inda an-naum, ni pale unapokwenda kulala, kama ilivyotangulia kwenye hadithi ya Abu Huraira kwamba anayesoma Ayat al-Kursi wakati wa kulala Allah anamuhifadhi na anamlinda na shari za sheitan, hakuna sheitan atakayemkaribia. Ngome ya ngapi hiyo? Ya pili. Ngome ya tatu, atasmia, ni kudumu na bismillah. Kwenye vitu vingi tumefundishwa tunapotaka kufanya tuanze na bismillah, kwenye vitu vingi sana. Amepokea Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala fi al-Musnad anna rajulan kana ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu mmoja alikuwa na Mtume alayhi salatu wassalam, fasaqat, akaanguka. Alipoanguka akasema ta'isa shaytan, ameangamia shaytan, akasema haya maneno. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akamwambia yule bwana, la taqul ta'isa shaytan, usiseme ameangamia au angamie shaytan. Fa innaka idha qulta ta'isa ash-shaytanu ta'adhama wa qala biquwwati sara'tuhu. Unaposema ta'isa shaytan, anajiona shaytani yeye mwenyewe kuwa ni mkubwa na anasema kwa nguvu zangu ndiyo maana nimemwangusha. Qul, lakini sahihi useme bismillahi, sema bismillah. Kwa hiyo hata bismillah nayo inamdogosha shaytani, inamweka mbali Shetani. Ndio maana imekuja kwenye hadithi nyingine aliyopokea Alimamu Ahmad pamoja na Alimamu Tirmidhi, Allah warhamu, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, satru ma baina a'yunil jinni wa awrati bani adama idha dakhala ahadukumul kanif an yaqula bismillah. Stara iliyopo baina ya macho ya majini na aura wa mwanadamu, uchi wa mwanadamu. Idha dakhala ahadukumul kanifa, mmoja wenu anapoingia uani chooni, an yaqula, ni aseme bismillah. Bimaana unapoingia uani pia unatakiwa ulete ile dua ya kuingia uani ambayo ni ipi? Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kwa hiyo ukisoma hiyo dua unakuwa umeweka stara baina yako na mashaitani, hawakuoni. Allah anaweka mbali na wewe. Lakini ukiingia bila dua, na wao wanapata fursa ya kujifariji, wa kuangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, chini, juu, mashaitani. Kwa hiyo ili utengeneze stara baina yako na macho ya majini ni kusema hii dua wakati unaingia uani. Lakini pia tumeona Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha kwamba pia tunapoingia katika majumba yetu tumtaje Allah azza wa jalla, tunapokula chakula tumtaje Allah azza wa jalla. Dua ya kuingia nyumbani ni ipi? Inaanza na bismillahi walajna wa bismillahi kharajna, wa ala rabbina au ala Allahi rabbina tawakkalna. Dua hii inaanza na bismillah. Unapoingia nyumbani kwako umetengewa chakula au umejitengea unataka kula. Shasahau nikahisi niko na kina baba, nawaambia umetengewa. Nyinyi mnatengewaga? Nyinyi ndio mnatenga. Na kuwahudumia waume zenu ni heshima kwenu. Sijui mnalijua hilo. Yaani mke kumhudumia mkewe kwake ni heshima. Mke kumhudumia mumewe kwake ni heshima. Tuache vile visirani vya wanawake wa kisasa kwamba mimi sijaolewa nije nipike, sijaolewa nije nifue, sijaolewa nije nifanye usafi nyumba. Sawa? Kataa kuyafanya yote haya, uone talaka yako jinsi itakavyokuwa nyepesi kutoka. Nyepesi kabisa. Maana usipofanya wewe, si atatafuta mwanamke mwenzako. Ataitwa mfanyakazi, atafanya usafi wa nyumba, usafi wa nguo, atapika. Hicho unachompa mumeo mfanyakazi hawezi kumpa. Sasa kuna haja gani kukaa na wanawake wawili ndani ya nyumba? Huyu ambaye anasema akaletwa na moja, bora tumpe likizo, tuchukue huyu ambaye anaweza akafanya vingi kwenye wakati mmoja. Lakini zaidi ya hapo, hata wake wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanamhudumia Mtume. Mtume mara nyingine anakwenda nyumbani kwake anauliza kuna chakula? Akiuliza hivyo, kapika yeye au kimepikwa na mkewe? Maana kama kapika yeye anamuuliza nani? Si anajua kipo. Anaambiwa hamna chakula, anasema nimefunga. Alayhi salatu wassalam. Kapata wageni, katuma ujumbe nyumbani kwake. Kaulizeni jamani kuna chochote? Akaambiwa huku hakuna. Mgeni wake akamtangaza, akachukuliwa na sahaba mmoja, akawa ni mgeni wa huyo sahaba. Mtume alayhi salatu wassalam ana wageni nyumbani kwake, mkewe mmoja akaleta chakula pale kwa ajili ya kuongeza resho kwenye kile ambacho watakula wageni. Kwa hiyo ukiangalia asili hata wakeze Mtume alayhi salatu wasalam, haya mambo ya ndani ya nyumba walikuwa wanafanya wao. Lakini zaidi ya hapo, alada muhakkama. Utaratibu wetu sisi kwenye nchi zetu au nchi yetu hauko hivyo. Kama mwanamke yeye hahusiki na hili wala lile, yeye ni kwa ajili ya kutafuta watoto tu. Hapana. Ikitokea kuna dharura fulani, hayo yanazungumzika, lakini tusitengeneze ugumu ndani ya nyumba zetu ikaonekana haya majukumu si yetu. Hapana. Kwa hiyo unapojiandalia chakula chako unataka kula, sema bismillah, kula chakula chako. Ukiyasema haya bismillah wakati unaingia na bismillah wakati unaanza kula, sheitan anawaambia wenzake la mabita lakum wala asha, Leo hapa hakuna sehemu ya kulala wala hakuna chakula, lakini umeingia nyumbani kwako bila ya dhikr, bila ya bismillah. Umeanza kula bila ya bismillah, mashaitani unawafurahisha na wanaambiana adraktumul mabita wal asha. Leo mambo mazuri, leo tumepata chakula cha usiku na tumepata pia pakulala. Kwa hiyo umewakaribisha mashaitani ndani ya nyumba yako. Nasallallahu salama. Bismillah ni kinga madhubuti sana, ndio maana ipo katika adhkari za asubuhi na ipo katika adhkari za jioni. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema maneno haya, man qala fi sabahi wa fi almasai thalatha marrat bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim lam yadhurruhu shay'un fi yawmihi dhalik. Dua hii mnaijua, sina uhakika mnakumbuka kuisema mara tatu asubuhi na mara tatu jioni, maana kujua ni kitu na kufanya ni kitu kingine. Kwa hiyo asubuhi katika adhkari zako hii usiache, jioni katika adhkari zako hii usiache. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu. Hii dua inaanza na bismillah. Mtume alayhi salatu wassalam anasema atakayesoma dua hii hatadhuriwa na chochote ndani ya siku hiyo. Tayari unakuwa umejitengenezea ngome. Lakini zaidi ya hapo, Bwana Mtume kawaelekeza wanandoa wanapotaka kukutana kwenye ibada yao ya ndoa. Kasema alayhi salatu wassalam, law anna ahadakum idha arada an yati ahlahu qal bismillah, halafu Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Inaanza na bismillah. Bismillah, inaanza ibada hii kwa jina la Allah, maana hiyo nayo pia ni ibada. Madamu mke wa halali, mume wa halali, ni ibada na mnalipwa. Kayasema Mtume alayhi salatu wassalam haya, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kwenye ibada ya ndoa, tendo la ndoa, anapofanya ibada hiyo mmoja wenu kwake ni sadaka, ni kheri, ni thawabu. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajrun? Ewe Mtume wa Allah, hizi hisabu zikoje? Yani mtu anaendea matamanio yake ya kibinadamu alafu analipwa thawabu. Mtume akasema naam. Mnaonaje hayo matamanio engeyakidhi kwa njia ya haramu? Je, asingepata madhambi? Kwa hiyo madamu anayakidhi kwa njia ya halali anapata thawabu. Kwa hiyo bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Anasema alayhi salatu wasalam, fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lam yadhurruhu shaytan. Kama itatokea Allah amewakadiria kupata mtoto kwenye makutano haya, huyo mtoto hatadhuriwa na shaytan. Ahadi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katuelekeza tuwalinde watoto wetu kuanzia kwenye mchakato wa kuwatafuta, ambapo hatujui watapatikana kwenye mchakato huo au mchakato mwingine, lakini Mtume alayhi salatu wassalam kahimiza hili, Allahumma jannibna shaytan, Allah tuweke mbali na shaytan, maana shaytani naye anataka kuingia huko awaharibie. Unaanza na bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ngome nyingine ya ngapi inakuwa hii? Ya nne, dhikrullah, ni kumtaja Allah azza wa jalla, kudumu na adhkar. Na kila kitu tunachofanya sisi kina dhikr. Kwenye kulala kuna adhkar, kwenye kuamka kuna adhkar. Hata yule ambaye atastuka usiku naye kuna dhikri pia anatakiwa aisome, ndivyo ama sivyo? Unapotembea kwenda msikitini kuna dhikr. Kama hujapewa dhikri maalum, basi ulimi wako usikauke kumtaja Allah. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kuna zile sehemu tumepewa dhikri maalum kwamba unapotaka kufanya hiki sema maneno haya, sehemu hiyo sema yale uliyoelekezwa na Mtume. Lakini kuna zile sehemu hujaelekezwa dhikri yoyote, usikae kimya, unapoteza muda. Mtaje Allah azza wa jalla kwa aina yoyote ya dhikr.
Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, kama anavyosema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anamtaja Allah azza wa jalla kwenye nyakati zake zote. Kwa hiyo ukiwa nyumbani kwako mtaje Allah, sokoni mtaje Allah, msikitini mtaje Allah, kwenye kibarua chako mtaje Allah, fi kulli hal, katika kila hali unayokuwa nayo usijisahau kumtaja Allah azza wa jalla. Amepokea al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala min hadith al-Harith ibn Nafi' anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema maneno mengi, lakini miongoni mwa yale aliyosema, wa amurukum bila ilaha illa Allah, na waamrisha na waelekeza pia mdumu na dhikri hii ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ni dhikr, tena sio dhikri ya kawaida, ni dhikri yenye thamani sana. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam alimwomba Allah azza wa jalla ampe uradi wake maalum. Akamwambia, ewe Allah, nifundishe maneno nitakayoyatumia ili kukutaja wewe. Allah akamwambia mtumewe Musa, sema la ilaha illa Allah, mtaje kwa dhikri hiyo. Nabiyullah Musa akasema, ya Allah, waja wako wote wanasema la ilaha illa Allah, kila Muislamu anaijua la ilaha illa Allah, mimi nataka dhikri special kwamba hii ni kwa ajili ya Musa. Allah azza wa jalla akamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, lau kwamba la ilaha illa Allah itawekwa upande wa mizani, mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake vitawekwa upande mwingine wa mizani, upande wa la ilaha illa Allah utakuwa na uzito kuliko huu upande mwingine. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo Mtume akatuamrisha na sisi kwenye dhikri hiyo, wa amurukum bila ilaha illa Allah, na kuamrisheni na hii dhikri ya la ilaha illa Allah, fa inna dhalika kamathali rajulin talabahu al'aduwwu sira'an. Mfano wa kuileta hii la ilaha illa Allah ni mfano wa mtu ambaye anafukuzwa na adui, fadakhala hisnun hasin, huyo mtu akaingia kujificha kwenye ngome madhubuti. Qala fahal yastati'u an yadkhula alayhi al'adu, je, adui anaweza kumvamia baada ya kujificha kwenye hiyo ngome madhubuti? Qalu la, masahaba wakasema hapana. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, fakadhalika dhikrullah, hivi ndivyo ilivyo dhikr na kumtaja Allah azza wa jalla. Bimaana dhikrullah ni ngome madhubuti unayojitengenezea dhidi ya shari nyingi. Miongoni mwa dhikr muhimu sana tulizofundishwa na Mtume alayhi salatu wasallam, taban adhkari ni nyingi, lakini naashiria tu moja mbili tatu. Tumeanza na la ilaha illa Allah, nyingine ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tunaijua hii dhikr, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma asubuhi mara 100 unaandikiwa mema 100, unafutiwa madhambi 100, lakini pia unapewa kinga dhidi ya sheitan siku hiyo. Walam yati ahadun biafdala mimma ji'ta bih, na hata kuja mwingine yeyote na bora kuliko kile ulichokuja nacho wewe, labda yule ambaye atakwenda zaidi ya hapo. Inachukua dakika chache sana. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unaweza ukazisema kwenye dhikri moja au kwenye kuachanisha. Labda moja umesema saa 12 baada alfajiri, ukafika 50 ratiba zikaingiliana. Saa 2 saa 3 umepata wasa, malizia hizo nyingine zilizosalia. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Miongoni mwa dhikri muhimu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ndio uradi ambao Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuzungumzia akasema, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Lakini mwisho wa siku kila ambacho kinaitwa kuwa ni dhikrullah, ni utajo wa kumtaja Allah azza wa jalla, kinabeba fadhila za adhkari kwa ujumla. Ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wanatutabahisha juu ya hili kwenye nukta moja muhimu sana. Wanatuambia min a'zamil adhkar, miongoni mwa dhikri kubwa, qira'atul Qur'an, ni kusoma Qur'an. Kwa hiyo katika uradi wako wa siku wa dhikr, usisahau pia kujitengea muda wa kusoma nini? Wa kusoma Qur'an. Hizi nyingine endelea nazo, kina subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, na dhikri nyingine mbalimbali ambazo unazijua, endelea nazo, lakini pia jitengee muda ndani ya siku yako kwa ajili ya kuisoma Qur'an, fa innahu a'zamu al-adhkar. Hakika kusoma Qur'an ni katika dhikri kubwa. Tudumu na adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, tunapoingia uani, tunapoingia kwenye nyumba zetu, tunapotoka, tunapokula, tunapomaliza kula, na aina nyingine mbalimbali za adhkar tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ngome ya tano, ya tano au ya sita? Ngome ya tano, alisti'adha, ni kuomba kinga kwa Allah azza wa jalla akukinge na shari za shetani. Hii nayo ni ngome nyingine madhubuti mno. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim ni maneno tuliyofundishwa na ni kinga mujarrab ya kumfukuza shaitan na kumweka shaitan mbali na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unaposema a'udhu billahi, najilinda kwa Allah, natafuta ulinzi kutoka kwa Allah, minash shaitani rajim, kutokana na shari za shaitan aliyelaaniwa. Shaitan ni adui ambaye hatumuoni sisi. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Na adui usiyemuona hakika ni ngumu sana kujikinga dhidi yake. Lakini kwa kuwa Allah azza wa jalla ndiye aliyemuumba na hawezi kujificha asionekane na Allah. Kwa hiyo kwa udhaifu wako wewe binadamu unajikabidhi kwa Allah. Ewe Allah, naomba ulinzi kwako dhidi ya shari za sheitani. Na Allah uwezo wake ni mkubwa, hakuna kinachomshinda, kila kitu kwake kinawezekana. Fahuwa fa'alun lima yurid. Allah azza wa jalla ni mwenye kufanya, tena ufanyaji uliokamilika kwa chochote anachokitaka. Ndio maana ukirudi kwenye hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, kuna vitu vingi tumeelezwa kwamba mara nyingine shetani anataka kutuharibia haribia. Bwana Mtume akatufundisha haya maneno, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuna bwana mmoja alikuwa mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, palitokea jambo akakasirika sana kiasi ya kwamba mpaka mishipa yake ya shingo ikawa imevimba. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, kuna maneno nayajua, lau atayasema huyu hasira zake zitapoa. Lau atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, zitapoa zile hasira. Akaambiwa yule bwana, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira zitashuka hizo. Faaba, akakataa maskini. Lakini miongoni mwa vitu vya kupoza hasira, sababu hasira zinatokana na shetani. Ndio maana hasira hasara, anayekasirika mara nyingi anakuwa mwepesi wa kuharibu kuliko kujenga, mwepesi wa kuharibu kuliko kutengeneza. Kwa nini? Sheitan amemghilibu, sheitan amemvaa. Kwa hiyo alisti'adhatu billahi minash shaitani rajim hirzun wa himayatun min sharri shayatin. Maneno haya ni kinga na ni himaya dhidi ya shari za sheitan. Tumeona dhikri unapoingia uani, bismillah allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Lakini pia unapokuwa ndani ya sala, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu anhu, alimfuata Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yulabbisuha alayya, Au yulbisuha alayya. Ewe Mtume wa Allah, shaitan naona ananishawishi sana ninapokuwa ndani ya sala, ananichanganya, nifanye nini? Bwana Mtume akamwambia huyu ni shaitan anaitwa Khanzab. Anaitwa nani? Khanzab. Fa idha ahsasta bihi fata'awadh billahi minhu watful ala yasarika thalathan. Unapohisi shaitan anataka kukutoa nje ya sala, fanya haya mambo mawili: ta'awadh billahi minhu, muombe Allah akukinge naye. Uko ndani ya swala, mara umeona shetani amekutoa, unafikiria vitumbua vyako, unafikiria wateja ambao unawadai, unafikiria marejesho kwenye kausha damu. Mnachezaga chezaga hivyo vitu, haramu alaikunna. Usikubali kukaushwa maji, wachilia mbali damu, hata maji wasikukaushe. Kwa hiyo umeingia ndani ya swala unajikuta tu unakumbuka vitu vingi kiasi ya kwamba uko rakaa ya pili hukumbuki ni ngapi tena. Na wengine wakishasahau kama hivi anatengua tu kwamba naanza upya. Si mnafanyaga hivyo, mnaghairisha juu kwa juu. Mtu kasimama kwenye rakaa ya pili lakini kashasahau hii ya pili au ya tatu. Anaona hapa ili kumaliza utata anaachia tu mikono. Hajitikisha tikisha eti angalia kulia kushoto ndoka kashafuta hizi za nyuma. Wa alaikum salam. Anapiga tena takbira Allahu akbar. Hazifutiki hivyo. Kama zilikuwa ni mbili ukianza tena upya ukaswali nne unakuwa umeswali ngapi? Sita. Yaani ukishaingia ndani ya swala hutakiwi kutoka kirahisi hivyo. Kwamba nimetengua kauli. Unapokuwa una wasiwasi kwamba hii ni rakaa ya ngapi, lazima patakuwa na idadi mbili kwenye akili yako. Ima useme labda hii ya pili au ya tatu, ya kwanza au ya pili, ya tatu au ya nne. Mara nyingi inakuwa hivyo, shaka inakuja hapo. Kwa hiyo unaposhindwa kupata msimamo, chukua ile idadi ndogo alafu unaendelea. Kwamba uko kwenye swala umepata wasiwasi kwamba hii rakaa ya pili au ya tatu, kila uliopiga mahesabu umeshindwa kujua, ukabaki hapo hapo katikati. Fanya kuwa ni rakaa ya pili, unaendelea na hiyo rakaa ya pili, wala hakuna haja kuachia mikono ukatafuta maji unywe kwamba ndo nimetoka kwenye swala nitarudi tena upya. Hapana. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, unavyohisi hivyo ukiwa ndani ya swala ni shetani huyo, mlani shetani. A'udhu billahi minash shaitani rajim, watful ala yasarika thalathan, alafu fanya kama vile unapuliza puliza mate kushotoni kwako mara tatu hivi, kushotoni kwako. A'udhu billahi minash shaitani rajim, utageuka kidogo na kugeuka huko hakubatilisha sala kwa sababu ni maelekezo ya Mtume. Alafu unaendelea na sala yako. Anasema Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu anhu, kweli na mimi nilifanya hivyo, Allah akaniondoshea ule wasiwasi niliokuwa naupata kupitia shetani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhisnu sadis, ngome ya sita na kinga ya sita, qira'atul mu'awwidhatayn, ni kusoma zile sura mbili ambazo zinaitwa almu'awwidhatayn. Almu'awwidhatayn ni sura gani na gani? Suratul Falaq na Suratul Nas. Ndani ya zile sura unaomba ulinzi kutoka kwa Allah Azza wa Jalla moja kwa moja. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Ndio maana zikaitwa almu'awwidhatani, suratani adhimatani kabiratani. Kwenye sura hizi kuna himaya, kuna kinga kwa mwanadamu kutokana na shari za shetani. Ndio maana aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, ma ta'awadha bimithlihi ma muta'awwidhun, hajawahi kujikinga kwa kinga bora yoyote anayejikinga kuliko kinga ya sura hizi mbili. Bali imekuja kwenye Sunan Tirmidhi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kuteremshiwa hizi sura mbili alikuwa anasema, Allahumma inni a'udhu bika minal jann wa ainil insan, ewe Allah, najilinda kwako kutokana na majini na vijicho vya binadamu. Falamma nazalata alayhi akhadha bihima wa taraka ma siwahuma, lakini alipoteremshiwa hizi sura mbili aliacha dua nyingine nyingi tu za kuomba kinga, akawa anabaki kwenye hizi sura mbili. Tunaweza kuzisoma kwenye sehemu tatu takriban. Tunaweza kuzisoma kwenye sehemu ngapi? Tatu. Ayat al-Kursi tumetaja sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza baada ya sala ya fardhi, sehemu ya pili wakati wa kulala. Na hizi sura mbili, Suratul Falaq na Suratul Nas, tunaweza kuzisoma sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inda naum, tunapotaka kulala Tunazisoma mara tatu tatu. Naweka mikono yako, unasoma, unapuliza, unajipangusa. Ma balaghat yadaka, sehemu ambayo mikono yako itafika. Wala usilazimishe kwamba kama vile dodoki lazima igusane huku. Hapana. Utaanza na uso, kichwa, pale ambapo mikono yako itafika, khalas. Wakati wa kulala, sehemu ya kwanza hiyo ni kinga. Almawtinu thani, sehemu ya pili, baada salawati almaktubat, baada ya swala za fardhi. Miongoni mwa adhkari ni pamoja na kusoma almuawidhatain. Taban zinaungana na qul huwallahu. Baada ya dhuhuri mara moja moja, baada ya alasiri mara moja moja, baada al-isha mara moja moja, lakini baada al-maghrib na baada al-fajri mara ngapi? Mara tatu tatu. Huu muda mnaupata wa adhkari baada ya swala kina mama, au mambo mengi? Mambo mengi? Tayib, jitahidini jamani. Kama mnapokuwa kwenye likizo, hiki kipengele nyinyi kinawapita. Mtapata kile kipengele cha wakati wa kulala. Al-mawtinu thalith, sehemu ya tatu ni ipi? Ya kumalizia. Sehemu ya tatu ambayo tunaweza tukasoma hizi sura mbili, Suratul Falaq na Suratul Nas. Sehemu ya kwanza wakati wa kulala, sehemu ya pili baada ya sala. Baada ya sala za fardhi taban. Sehemu ya tatu moja tu basi. Nani anajibu? Uko sawa sasa, uoga wa nini? Nani kasema asubuhi na jioni? Mashaallah. Unamjua yule mama?
Labda yeye ananijua.
Yeye anakujua. Sasa tukimpa zawadi ambayo tutakupa wewe ipitie kwako, si anaweza akaja mwingine yoyote aliyovaa shungi?
Mcha Mungu.
Wacha Mungu. Bana, huyu tutampa zawadi ya msahafu. Msahafu mpya. Tukionana mjini mwalimu nikumbushe nikupe umletee. Leo sijaubeba huo msahafu. Lakini mama utapata msahafu mpya, jina utaandika mwenyewe. Kama utaandika Kiswahili, Kirangi, Kinyaturu, maamuzi yako. Lakini inshallah msahafu wako mpya, wewe mkumbushe imamu, imamu ansumbue mimi. Lakini upo msahafu wako, na isifike Ijumaa mama hajapata msahafu wake. Inshallah. Sehemu ya tatu inaingia kwenye adhkari za asubuhi na adhkari za jioni. Taban katika hizi sehemu tatu tumeona qira'atuha duburi au dubura kulli salah, kusoma kila baada ya sala. Al-Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja siri miongoni mwa siri za kusoma sura mbili hizi baada sala. Akasema rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa hikma kuzisoma hizi sura, yahmil abda min as-salati ila as-salati himayatan wa hirzan min sharri shaytan. Unaposoma swala moja mpaka swala nyingine inakuwa ni sababu ya kukingwa huu wakati wa katikati hapa. Qala faqra'huma bitadabburin wa ta'ammul, kama ni hivyo basi zisome kwa mazingatio, watafakkar fihima, na zifikirie pia wakati unazisoma, fafihima alisti'adha min sharri dunya wal akhirah, kwa sababu ndani yake unajilinda na shari za dunia na akhirah. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati, wale wakupulizia kwenye ndumba, as-sahara, wa min sharri hasidin idha hasad. Kuna baya gani hapa hujamuomba Allah akulinde nalo? Umemuomba akulinde na shari ya kila alichokuumba, na shari pia ya usiku unapoingia, maana usiku una mabala yake, mashaitani wanachangamka zaidi. Umemuomba pia akulinde na shari ya wachawi, pia umemuomba akulinde na shari za mahasidi. Maana husda nayo imegawanyika, kuna watu wana husda iko active sana. Imetajwa kwenye vitabu vya baadhi ya wanazuoni kwamba kuna watu jinsi husda yao na kijicho ilivyofikia, anaweza akamtazama mbuzi tu akasema yule dakika 5 hana. Na kweli dakika 5 hazifiki, mbuzi anagaragara, asipochinjwa anakufa. Kwa hiyo kweli mwisho wa siku anawaambia watu leteni kisu, yule hana dakika 5. Naweza mkasema mzee ana nini? Kumbe jicho lake maskini, husda yake. Zipo husda za namna hiyo.
Ndio maana tumefundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam tujikinge na tuombe himaya kwa Allah azza wa jalla kutokana na shari za hasidi. Wa min sharri hasidin idha hasad. Jamani, tunapozungumzia husda na kijicho, unajua mfano kijicho hakina mwema wala muovu. Yoyote anaweza akakupiga kijicho. Yoyote, hata nyinyi mna vijicho. Kila mtu ana kijicho, mimi pia nina changu. Fa innal aina haqqun, kijicho ni haki, kipo. Ndio maana unapoona zuri kwa mwenzako kuna maneno unatakiwa useme, unapoona zuri kwako pia kuna maneno unatakiwa useme. Sababu wewe mwenyewe unaweza ukajipiga kijicho. Mtu wako wa karibu unaweza ukampiga kijicho. Kwa hiyo unapoona neema kwa mwenzako unamwombea baraka, barakallahu fika au barakallahu fihi, Allah ambarik. Na kama neema hiyo iko kwako unasema masha Allah la quwwata illa billah. Nayasema sana haya hasa ninapokuwa na kina mama. Kina mama nyinyi mlivyoumbwa mashallah, yani kwenye kizuri mnasema, sijajua kwenye kibaya, lakini wepesi mno wa kusifia. Hii ni miongoni mwa neema zenu mlizoneemeshwa na Allah azza wa jalla. Wanaume kidogo wagumu kusifia, mpaka aje akusifie sijui umemfanyaje, lakini nyinyi wepesi mashallah. Endeleeni na roho hiyo hiyo, mnawatia moyo mkiwasifia. Sasa mara nyingine inawezekana shosti wako tu ukapendeza. Sikia shosti umependeza mwaya, haitoshi. Unaweza ukamtia kizunguzungu mwenzako. Angalau usema barakallahu fiki, umependeza shosti, Allah akubarik. Wale wenye nafuu nafuu ndo wanaongeza mashallah, umependeza masha Allah. Si mbaya, lakini tunaambiwa masha Allah kwa lile linalokuhusu au mtu wa karibu yako anayekuhusu. Mtu baki muombee baraka. Tumeelewana? Kwa hiyo ukirudi kwenye hizi sura mbili kama anavyoeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, kwa nini tumeambiwa ziingie kwenye adhkari zetu kila baada ya sala? Kwa sababu inakuwa ni ulinzi kuanzia sala moja mpaka sala nyingine. Ngome ya saba, al-ikhlasu lillah wal-imanu billah wat-tawakkulu ala Allah. Unapofanya ibada zako fanya kwa ajili ya Allah, muamini Allah, mtegemee Allah. Watu wenye ikhlas Allah anawapa himaya na ulinzi. Watu wanaomtegemea Allah azza wa jalla Allah anawapa himaya na ulinzi. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna walladhina hum bihi mushrikun. Shetani huyu hana nguvu kwa wale wanaomwamini Allah azza wa jalla na kumtegemea Allah azza wa jalla. Unamwamini Allah na unamtegemea Allah, na katika kumtegemea ni pamoja na kufuata ule utaratibu wa adhkar uliofundishwa. Huwezi kuwa na wasiwasi dhidi ya shari za shetani. Katika watu ambao mashetani wanawanyemelea kwa karibu ni kina mama. Mnatakiwa mzifanye ngome zenu kuwa madhubuti sana sana, kuanzia imani zenu na namna ya kumtegemea pia Allah. Wanawake Allah wastiri, mmekuwa wepesi mno kuteleza kwenye mambo ambayo yako wazi kuwa hayafai. Mara nyingine mpaka wanaovaa niqabu nao wanaongozana mguu mosi mguu pili, wanapelekana kwa waganga wa kienyeji. Anakusumbua Baba Juma, ngoja nikupeleke sehemu ukamtengeneze. Wapi? Kwa mganga. Yuko mganga mmoja tena Muislamu mashallah. Sikia, yupo mganga mmoja Muislamu mashallah, anaitwaje? Ali Juma Makame. Yahe, huu ni ushirikina. Haya majina asiwadanganye, huu wote ni ushirikina. Kwa hiyo kupelekana huko ili mtutengeneze, alafu baadaye nini? Tukishatengenezeka mtabaki na madhambi yenu. Katika uchawi maana kuna sihru as-sarf wa sihru al-atf. Sihru al-atf limbwata, sihru sarf ni ile kumfanya mtu amchukie mwingine. Kwa wake wenza inatumika sana hii. Mke wa kwanza akaongezewa, anakwenda kuloga mumewe achukiane na yule mke wa pili. Huu wote ni ushirikina na ni madhambi yaliyo wazi kabisa. Kwa hiyo ni aibu kumkuta mwanamke wa Kiislamu ambaye dhahiri yake ni kheri, naye anamshawishi mwenzake ili ampeleke huko, kiasi ya kwamba kwa wanawake imekuwa ni jambo la kawaida sana, naweza kusema zaidi ya sana, Kuna mwenye shaka kuwa kwenda kwa mshirikina ni haramu? Kuna mwenye shaka na hilo? Sidhani kama yupo. Na Mtume kakemea kwa lugha mbalimbali. Atakayekwenda kwa kuhani hatakubaliwa swala zake kwa siku 40. Atakayekwenda kwa kuhani akamuuliza akamsadikisha atakuwa ameikufuru Qur'an. Lakini kina mama wanabebana jamani. Na wale wenye imani ndio wataambiana, wewe kamtengeneze, ukishamweka kwenye chupa utatubia kwa Allah. Huu muda wa kutubia kwa Allah una uhakika utaupata. Bali mara nyingine tunaona mpaka kwenye matamasha ya wale wasiokuwa Waislamu, panapokuwa na maombi na upako, tunaziona niqabu. Sijajua zile ni zenyewe au kuna watu tu wanastiri sura, wanakwenda na wao huko wanapewa mchanga kwenye kijiko, mchanga wa upako, wanaombewa kwa jina la Bwana na Roho Mtakatifu, wanaombewa. Wama du'aul kafirina illa. Kwa hiyo kama ni magendo wasizitumie vibaya namna hiyo, lakini kama kweli ni wenyewe kina mama wa Kiislamu, hichi kinachofanyika sio sawa hata kidogo, na hatuwezi kukhtalifiana. Yamkini Allah kweli amekupa mtihani wa maradhi na mfano wake, na mtihani kwako unachohitajia ni subra. Kwa hiyo kwenda kwenye maombi kama haya ambayo ni maombi dhahiri yake shirki na kufur, ni kuivunja imani yako, kuidunisha imani yako. Kwa hiyo miongoni mwa sehemu ambazo utatengeneza ngome madhubuti, ikhlas, fanya ibada zako kwa kumtakasia Allah azza wa jalla. Alimanu billah, kuwa na imani madhubuti, mtegemee Allah, ukweli wa kumtegemea Allah anakutosha na Allah atakulinda. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Bimaana miongoni mwa kinga, ngome madhubuti dhidi ya shari za shaitan, husnu tawakkuli ala Allah, ni kumtegemea Allah azza wa jalla, ukweli wa kumtegemea. Allah anatuambia maneno ya Ibilisi wakati anafukuzwa kwenye rahma za Allah azza wa jalla, alimwambia Allah, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza na kuwashawishi kwenye mabaya waja wako wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako maalum wateule. Hawa wamekuwa mukhlasun baada ya kuwa mukhlisin. Yani ile ikhlasi waliokuwa nayo kwenye amali zao za kheri imekuwa ndiyo sababu ya kuteuliwa na Allah azza wa jalla kuwa ni watu maalum. Kwa hiyo sheitan hawezi kuwafikia watu hao. Wa kullama qawiya ikhlasuk wa qawiya imanuk wa qawiya tawakkuluka ala Allah, na kila imani yako inapokuwa madhubuti, ikhlasi yako inapokuwa madhubuti na tawakkuli yako inapokuwa madhubuti, ndiyo ngome yako inakuwa madhubuti. Sababu utafikia wakati uwe na yakini kwamba wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, mashetani haya wachawi hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah, ndiye anaendesha mambo. Kwa hiyo wewe pa kushikilia ni wapi? Allah. Hakuna haja kwenda kwa mganga akupe irizi, kwenda kwa fulani wala ilani. Lakini pia ikitokea Allah amekupa mtihani, ta'lamu anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaka lam yakun liyusibak. Ukishapewa mtihani ujue kwamba nilichokadiriwa ni kwa utashi wa Allah. Hichi kilichonsibu Allah ndiye ameandika, na kile kilichoniepuka Allah ameandika. Jamani, kibinadamu mitihani ipo. Hata Mtume alayhi salatu wasalam alitahiniwa, akarogwa, akarogeka na Labid ibn al-Asam, dhalikum ar-rajul al-yahudi. Je, Mtume alitafuta waganga na walikuwepo wakati ule? Lakini alijua na malaika, akafundishwa hizi almuawidhatain, akasoma kwake ikawa ni kinga. Lakini pia akaelekezwa uchawi ulipo, ukachukuliwa ule uchawi ukabatilishwa. Kwa hiyo kweli inawezekana ngome unazitumia madhubuti, lakini ukapita mughafala wa kibinadamu ukadhurika kwa idhni ya Allah. Huo ni mtihani. Kun saburan, kuwa mvumilivu na pitia yale mapito sahihi katika kutafuta ahueni. Ngome ya ngapi inayofuata baada ya hii? Ya 8. Mwalimu, muda uko upande wetu? Bado dakika 9 naambiwa, naenda haraka haraka. Ya 8, ya 9, ya 10, tatu hizo, kila moja dakika 2. Ngome ya 8 ni qira'atu khawatimi surati al-Baqara, ni kusoma zile aya mbili za mwisho katika suratul Baqara, amana ar-rasulu na la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, na aya inayofuata Fuata. Imekuja kwenye sahihi mbili kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man qara'ahuma fi lailatin kafata, atakayesoma hizi aya mbili kwenye usiku zinamtosheleza. Kwa maana gani? Imefasiriwa tafsiri nyingi, lakini miongoni mwa hizo kafatahu min kulli su'in wa min kulli makruhin wa min kulli ainin wa min kulli sihrin wa min kulli adha, itamtosheleza kutokana na kila ubaya, kila kijicho, kila uchawi, kila udhia. Aya hizi mbili tu za mwisho katika Suratul Baqara ukizisoma, Mtume alayhi salatu wassalam anasema zinakutosheleza. La yukallifu Allah, ya mwisho, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, mpaka mwisho. Ikaja kwenye Sahihi Muslim kwamba yote haya tunamuomba Allah. Allah amesema qad fa'altu, nimewafanyia, nimewapa hayo, nimewapokelea. Ndio maana hizi aya mbili salafu na salih wema waliotangulia ilikuwa ni miongoni mwa aya ambazo wanazipendekeza mtu azisome sana. Ziliteremshwa hizi na malaika maalum na ukafunguliwa mlango maalum kutoka mbinguni. Aya mbili hizi za mwisho kwenye Surat Al-Baqara. Kwa hiyo tuzisome hasa huu muda ambao tumeainishiwa hapa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndani ya usiku, lakini unaweza ukazisoma muda mwingine wowote kwa sababu ni sehemu katika Qur'an. Ngome ya tano, afwan, narudi nyuma na nyinyi mmechoka, mnasema huyu anarudi wapi tena huyu? Tuko mwisho mwisho. Ngome ya tisa, luzumu aljamaa wal ijtimaa. Sasa hii inawahusu Waislamu wote, Waislamu kuwa kitu kimoja na kushikamana. Hii nayo pia ni kinga dhidi ya shari nyingi, hata adui wa kawaida. Waislamu wanapokuwa umma mmoja, huyu adui anakosa namna ya kuushambulia huu umma wa Kiislamu. Qala alayhi salatu wassalam, alaykum bilijtimaa wa iyyakum wal furqa. Siku zote jitahidini kuwa kitu kimoja, epukeni kufarikiana. Na katika watu wanaopenda kufarikiana ni kina mama. Inawezekana ili grupu lenu labda wakati mnaanza mlikuwa zaidi ya hapa, lakini kuna mwingine kaguswa kidogo kajitenga na wengine watano, mara huyu kajitenga na wengine sita, hawa wanalao wale wanalao, yote ya nini haya? Kwa hiyo kila umma unapokuwa pamoja zaidi ndio kheri zaidi. Kisha akasema alayhi salatu wasallam, fa inna ash-shaytana ma'al wahidi wa huwa ma'al ithnaini ab'adu. Shetani siku zote anakuwa karibu na mmoja, mkishakuwa wingi hata kuanzia wawili anakuwa mbali na nyinyi zaidi. Kwenye swala ya jamaa, Mtume wakati anahimiza jamaa alisema, fa inna shaytana yaakulu min alghanami alqasiya, hakika shaytan, yani fa inna dhiba yaakulu min alghanami alqasiya, hakika mbuzi, mbwa mwitu afwan, anakula yule mbuzi aliyejitenga. Kwa hiyo ukiwa na wenzako utapata ulinzi wa Allah azza wa jalla. Na Allah ametuagiza umma wa Kiislam tuwe pamoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndio maana kuna ibada nyingi katika sheria zimekuja kwa mafunzo kwamba watu wazifanye pamoja, mfano swala za jamaa, swala za Ijumaa, swala za Idi na ibada nyingine hata za sunna kama vile yani salatu tarawih, tunaswali jamaa. Ule mwaka wa corona, si mnakumbuka? Zilikuja hapa rai za baadhi kwamba watu waswalie nyumbani kwa sababu ya corona, kwa hiyo tarawih tuswali nyumbani. Yani waliotoboa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wamechoka. Tarawih mtu unaenjoy ukiwa na wenzako, mko jamaa, unapata ile ladha. Na ndivyo ilivyo ibada. Asili ya ibada mkifanya kwa pamoja kuna uchangamfu fulani unapata. Almuhimu utakase moyo wako usiwe na ria. Kama ambavyo watu wa shari wanachangamka wakiwa pamoja kwenye shari, eh? Watu wa kheri pia wanachangamka wakiwa pamoja kwenye kheri. Allah tujalie miongoni mwa watu wa kheri. Ngome ya 10 na ya mwisho, luzumu taati wal ibada wal ikthari fiha, kulazimiana na ibada na kukithirisha ibada, kwa sababu sheitan katika mambo anayoyakimbia ni taa, wa yafiru min sahibi al-ibada, lakini pia anamkimbia mtu wa ibada.
Ndio maana kwenye swala shetani anapokushawishi ukasahau idadi ya rakaa, kwa mfano, Bwana Mtume ametuelekeza tusujudu sijida sahwi au sujuda sahwi, ndivyo ama sivyo? Kwa sababu shetani amekuchafulia swala yako, na katika vitu ambavyo vinamkera sana shetani ni kusujudu. Kwa hiyo na wewe unamkera kwa sijida, unamkera kwa sijida. Unaposujudu shetani anaumia sana. Kwa hiyo kama ambavyo alitaka kukuumiza kwenye swala yako, wewe mwisho unammaliza kwa kusujudu ili akome asirudie tena. Na unaposujudu shetani anapiga kelele za majuto, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, idha marra al-abdu bisajda sajada au fasajada i'tazala ash-shaytanu yabki. Mtu anaposoma hata aya ambayo ina sijida akasujudu, shetani hujitenga, hukaa mbali, akawa anaanza kulia, anasema waihi waili umirtu bisujudi falam asjud wa umira ibnu adama bisujudi fasajad. Mimi nimeamrishwa ni sujudu, sija sujudu, motoni. Mwanadamu ameamrishwa asujudu, amekubali, peponi, mashallah. Kwa hiyo kama sijida inamkera sheitan na sijida sehemu katika ibada, maana ibada zote kwa ujumla zinamkera sheitan. Na sisi kwetu kumkera sheitan ni ibada, yaani kumkera sheitani ni ibada, lakini kumkera Muislamu bila ya hatia ni dhambi na ni maasia. Kama unamtafuta mbaya wako wa kumkera, basi ni sheitani, iko wazi kabisa, adui mkubwa huyu. Ukimkera ni ibada, mkere kadri utakavyoweza. Acha kumkera Muislamu mwenzako bighairi dhanbin iktasaba, bila ya ubaya wowote aliofanya, unamkosea yeye, lakini pia unajichumia dhambi mbele ya Allah azza wa jalla. Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, man arada sa'adata al-abadiyya falyalzam atabata al-ubudiyya. Yoyote ambaye anataka furaha ya milele basi ang'ang'anie kizingiti cha ibada. Lakini pia akasema as'adun nas a'baduhum lillah, mtu mwenye furaha zaidi ni yule mwenye kumwabudu zaidi Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kupitia ibada zote kwa ujumla tunatengeneza ngome nyingine dhidi ya shari za shetani. Hizi ni ngome 10, nimezitaja nyingine kwa mukhtasari zaidi kwa sababu muda si rafiki. Kikubwa kama nilivyoeleza hapo awali, tulishauriana kwamba tuwe tunaandika ili kila mmoja akaziishi katika maisha yake, iwe kweli amejitengenezea ngome ya ukweli dhidi ya shari ya kila kiumbe chenye shari. Kama muda ungekuwa rafiki, ningeomba mnirudishie bidhaa yangu niliyowapa, lakini kwa sababu muda tuliopeana na imamu umetuacha mno, au tuna dakika moja tu ambayo ndio hii naitumia kufunga. Naamini hakuna haja kuwaomba mnirudishie bidhaa yangu. Kunirudishia bidhaa bi maana kunitajia yale ambayo nimeyataja. Naamini kila mmoja ameandika ima kwenye daftari, kwenye simu, na wale ambao hawakuwa wanaandika huko, naamini vichwa vyao pia bado vya moto vinafanya kazi, wameweka kwenye vichwa vyao. Wapo kina mama bana, mashallah, wako vizuri. Anasikiliza muhadhara kama huu wa lisali zima, alafu anaweza akaurudia harfan harfan, yani neno moja moja. Au hapa hawapo? Wapo eh? Naomba mmoja tu. Allah wajaze kila la kheri, na washukuru kwa utulivu wenu na usikivu wenu. Kwa haya tuliyojikumbusha iwe ni sababu sisi pia kubadilika katika maisha yetu kuelekea kwenye kile ambacho ni bora zaidi. Allah asitunyime ujira na thawabu za kukaa kwenye nyumba yake kwenye kikao hiki cha ilmu, kufundishana halali na haram, qala Allah qala Rasulullah. Allah tusamehe mapungufu yetu, atufutie madhambi yetu, wagonjwa miongoni mwetu Allah awaponye, na waliotangulia mbele ya haki katika waumini na Waislamu Allah yafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya janna. Nasi Allah atupe mwisho mwema. Tunamuomba kwa majina yake na sifa zake azitengeneze ndoa zetu, penye migogoro imalizike, penye utata uishe, aweke upendo baina ya wanandoa na waruzuku vizazi vyema vinavyomcha Allah azza wa jalla. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.